إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، قال الإمام العلامة شيخ الإسلام رحمة الله عليه: بلغنا عن بعض السلف قال: القلوب آنية الله في أرضه، وأحبها إلى الله تعالى أرقها وأصفاها. أسمى الإمام شيخ الإسلام, imetufikia kwa baadhi ya salaf kusema nyoyo ni chombo katika vyombo vya Allah katika ardhi yake, inayopendeza zaidi kwake yeye ni ule moyo uliolainika, uliokuwa msafi. Ibadallah, kila mmoja wetu sisi anao moyo, na moyo ni katika viungo muhimu mno katika mwili wa mwanadamu. Lakini ni ajabu akawa mtu ana uhai katika kiwiliwili chake, lakini ukawa moyo wake umekufa. Ibadallah, katika hadithi ya Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: ala wa inna fil jasadi mudghah idha salaha salaha al jasadu kullu, wa idha fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Tambua kuwa katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, kikiwa kisafi kikatangamaa kipande hicho, na mwili kadhalika utakuwa ni msafi na utakuwa ni wenye kutangamaa. Kikiharibika na mwili nao kadhalika uharibika. Ala wa hiya alqalb, fahamuni kuwa kipande hicho ni moyo. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu: alqalbu malikun lahu junuduhu, idha salaha almaliku au fa idha salaha almaliku salahat junuduhu, wa idha fasada almaliku fasadat junuduhu. Moyo ni mfalme. Mfalme huyu akiharibika, jeshi lake kadhalika huharibika. Mfalme huyu akitangamaa, na jeshi lake kadhalika hutangamaa.
Na moyo katika mwili wa mwanadamu una nafasi kubwa ya kuendesha viungo na kiwiliwili. Ikiwa moyo utakuwa muovu, basi kadhalika itadhihirika kwa mwanadamu ule uovu wake. Na moyo ukiwa msafi na ukiwa salama, itadhihirika kwa mwanadamu ule usalama wake na usafi wa matendo yake. Nyoyo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja ndani ya Qur'an katika mifano mitatu. Mfano wa kwanza, wal qalbu salim, ni moyo uliosalimika. Yaqulu jalla wa ala, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakutana na Allah akiwa moyo wake umesalimika. Umesalimika kutokamana na shirki, umesalimika kutokamana na kufuru, umesalimika kutokamana na bid'a, umesalimika kutokamana na maasi. Na moyo wa kwanza kabisa katika nyoyo za wanadamu zilizosalimika ni moyo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha masahaba wake ridwanullahi alayhim ajma'in. Mfano wa pili, wal qalbu almarid. Qala jalla wa ala dhamman lilmunafiqin fi qulubihim marad fazadahum Allahu marada wa lahum adhabun alim. Al-aya. Allah kitaja nyoyo za wanafiki, nyoyo zao zina maradhi, maradhi hayo yakazidi kuwa maradhi ya ziada, wakaingia katika kufru wal iyadhu billah. Mfano wa tatu ni mfano wa Bani Israil. Yaqulu jalla wa ala thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, zikawa ngumu nyoyo zao, ikawa mfano wa mawe, bali ni zaidi ya mawe. Na hizi ni nyoyo za kufar wal iyadhu billah. Wewe Muislamu, utizame moyo wako katika mifano hii mitatu au sampuli hizi tatu, uko wapi moyo wako? Ahlul bid'ah wal ahwa, nyoyo zao ni nyoyo za maradhi, lakini pia nyoyo zao zina ususuavu, wana maradhi ya aqida batila, lakini kadhalika wana inad katika bid'a zao. Wanapoelekezwa katika haki hushindana na kuvutana, wakajiona wameongoka, wakaiwacha haki kwa sababu nyoyo zao zina maradhi. Ahlul haqi, ahlus sunnah wal jamaa, salafiyun, nyoyo zao zimesalimika katika upande mwingine, lakini pia huenda zikapatwa na maradhi upande mwingine. Zimesalimika katika itikadi, zimesalimika katika iman, zimesalimika katika dini na mfumo na mwenendo, wakiwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika kuifuata Qur'an. Lakini kwa bahati mbaya hazikusalimika nyoyo zao na makosa na shahwa, wakateleza kufanya baadhi ya maasi ambayo hili haliepukani kwa Muislamu, bali kwa mwanadamu kuteleza na kumkosea Mola wake, madamu ni makosa ambayo hayatomtoa katika dini yake. Ibadallah, falqalbu mahallu al-iman wal-ikhlas wa mahallu al-aql wal-i'tiqad wal-amal. Nyoyo ni sehemu ya iman, Ni chombo cha iman na ni chombo cha ikhlas, ni sehemu inayokaa akili ya mwanadamu, na nyoyo ndio sehemu ya matendo anayoyafanya mwanadamu ya siri na dhahiri, na moyo ndio sehemu ya itikadi ya Muislamu, ndio itikadi ya mwanadamu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja munafiqun fi qulubihim marad, walikosa iman katika nyoyo zao, wakaweka kufur, wakadhihirisha iman. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliposema afalam yasiru fil ard fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, al-aya, dalili ya kuwa moyo ndiyo sehemu ya akili. Ukiwa moyo wako mbovu, ina maana akili yako mbovu. Ikiwa moyo wako umesalimika, ina maana akili yako ni salama. Na moyo ndio sehemu ya matendo. Qala sallallahu alayhi wasallam, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza kwa uchaji Mungu uko moyoni. Bali katika hadithi Allah subhanahu wa ta'ala hatizami uzuri wetu, uzuri wa maumbile au mali au rangi au cheo au nafasi, lakini Allah atizama nyoyo zetu na matendo yetu. Lakini ibadallah, moyo ndio sehemu ya itikadi. Ahlus Sunnati wal Jamaa wanapoifasiri iman husema huwa alqawlu bil lisan wal amalu bil arkan wat tasdiqu bil qalbi au al jinan. Iman ni kutamka kwa ulimi wako kwa kusema la ilaha illa Allah, ukaitakidi moyoni mwako na yakaonekana matendo ya imani katika kiwiliwili chako. Ipo haja tuzisuluhishe nyoyo zetu, tuzitizame nyoyo zetu kama ambavyo tutazama mali zetu, kama ambavyo tutazama familia zetu, kama ambavyo tutafanya bajeti ya maisha yetu. Tukae chini tuangalie nyoyo zetu ziko upande gani. Wallahu a'la wa a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, moyo umeumbwa ukiwa ni msafi, hauna taka, hauna uchafu, hauna tatizo lolote. Lakini kwa bahati mbaya moyo hupatikana na maradhi. Achilia mbali maradhi ya kidunia, maradhi ya kihisia ambayo watu wanayaona kwa wenye maradhi ya nyoyo, lakini kuna maradhi hatari ambayo ni maradhi maanawi. Maradhi haya ikiwemo nifaq, hubu almaasi washahawat walmunkarat, kadhalika ashubuhat. Watu wakafuata shubha na kuingia katika shahwa, wakamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maradhi. Ni jukumu la kila Muislamu autizame moyo wake, upande wa itikadi yake na upande wa taa yake. Ukitaka kujua kuwa moyo wangu umesalimika au na maradhi, utizame mafungamano yako wewe na Mola wako, kiasi gani unamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, tizama mafungamano yako wewe na viumbe wa Allah. Je, moyo wako umepatwa na maradhi ya hasad, ya hiqd? Moyo wako umepatwa na maradhi ya Hasad na chuki na kuwahusudu watu, hayo ni katika maradhi. Utizame moyo wako kuwa karibu na wewe Mola wako Jalla wa Ala, hasa unapokuwa peke yako. Vipi uko karibu na Allah? Na katika dawa kubwa alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa moyo unapata kutu kama ambavyo chuma kinapata kutu, lakini kisafisho cha moyo dhikrullah, ni kumtaja Allah Jalla wa Ala. Alaikum bikathrati dhikr, shikamaneni na kumtaja Allah kwa wingi sana na kumuomba Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna quluba bani adama kullaha baina isba'ain min asabi'i ar-rahman kaqalbin wahidin yusarrifuhu haythu yasha. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam, Allahumma musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hakika nyoyo za wanadamu ziko katika vidole viwili katika vidole vya Allah, avigeuza anavyotaka, afanya atakavyo Allah na nyoyo hizo, ni kama moyo mmoja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusita akamuomba Allah, na ilikuwa ni dua akithirisha sana. Na wataja ulama, moyo umeitwa moyo kwa sababu ya kubadilika kwake. Leo unakuwa mwema, kesho unakuwa muovu. Leo unatenda kheri, mara tu unatenda shari. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe nyoyo zilizosalimika. Kadhalika kuondosha shahna, kuondosha uadui na dhiki na hasad, kwa kuingilia neema za Allah kwa ndugu zako na jamaa zako na watu wako, kinai na kile ambacho Allah amekupa. Yaqulu sallallahu alaihi wasallam, innamal ghina ghina an-nafs, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hakika si vinginevyo kutosheka ni kutosheka kwa nafsi. Waqala sallallahu alaihi wasallam fi duaihi, Allahumma inna as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. E Allah, nakuomba ucha Mungu, ninakuomba hifadha, ninakuomba kutosheka na kukinai. Wallahu a'la wa a'lam. Allahumma arina al-haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila warzuqna ijtinabah. Allahumma aslih qulubana, Allahumma aslih qulubana, Allahumma aslih qulubana. Allahumma ighfir lana warhamna walwalidina kama rabbawna sighara. Wallahu a'la wa a'lam.